T T T T
Wanafunzi hawa wa kidato cha kwanza shule ya sekondari ya Lubiri ni miongoni mwa kundi la kwanza kufunzwa lugha ya Kichina katika shule za sekondari Uganda. Lugha hii ilianza kufundishwa rasmi mwaka huu baada ya muhtasari wake kuandaliwa kwa ufadhili wa serikali ya China ambayo pia inadhamini mafunzo ya walimu. Mwalimu hutumia mbinu mbalimbali kuwezesha wanafunzi kujifunza stadi zote nne za mawasiliano katika lugha hiyo katika vipindi viwili kila wiki.
They want to learn, they speak, they try it. When they find me on the compound, they greet me in Chinese. Yes, so they are eager to learn. They find it hard to master all the strokes and the order of how to write characters. Being young, it's a bit challenging for them, but they try because I mark their books and I think they will learn with time.
Kwa sasa kuna angalau shule 30 kote nchini zilizoanza kufundisha Kichina. Katika shule hizo wanafunzi wanaonyesha kuwa wanafurahia kujifunza lugha hiyo na wana matumaini makubwa.
Because that I know one day, one time, I may get out of Uganda and I work like in China, or maybe I may get a job in UN, and Chinese is among the major languages used in the UN. If you practice the way you write the characters and the way you pronounce it, it's the easiest language you can ever find.
I've learned how to speak Chinese and how I can go, like, for example, I wasn't confident. Now I can be confident. I can stand in class and speak to others. Chinese has made me to become a very confident girl.
Okay, so here, now, okay? So that is the first stroke.
Hata hivyo, kuna watu walio na mtazamo kuwa Kichina hakiwezi kutoa fursa kubwa kwa vijana ikilinganishwa na Kiswahili ambacho japo kinafundishwa katika shule nyingi hasa kusini magharibi mwa Uganda, hakijatiliwa msisitizo na serikali kama ilivyofanya kwa upande wa Kichina.
Kwani Kiswahili ni lugha yetu, Kiswahili ni lugha yetu ya kimama, na kwa hivyo nchi kupata maendeleo lazima ikazie lugha yake.
Shule yetu kwanza ni shule ya kiserikali, na serikali kutotia mkazo kwa lugha ya Kiswahili kimetutia mbali sana, kwa sababu tungependekeza afadhali Kiswahili kiwe kilazimishwe afadhali kwa kila mwanafunzi.
Kulingana na mkakati wa kufundisha Kichina Uganda, wanafunzi hawa ndio watakuwa wa kwanza kufanya mtihani wa kitaifa katika lugha hiyo watakapofika kidato cha 4.